Mtume Muhammad. Angalia vitu vilivyokuja tofauti. Tunakwenda kwenye swali lako. Kwa hiyo hawa mabwana walikuja rudi, na saizi na kukumbusha mwaka 2017, 2000 na kulikuwa na rais wa Marekani anaitwa Donald Trump. Donald Trump kwa mara ya kwanza ameichukua Jerusalem, mji mtakatifu uliokuwa chini ya Wapalestina, akawakabidhi Wayahudi. Mnakumbuka eh? Ni Donald Trump alifanya kazi hiyo, na ilikuwa inatakiwa waangalie Waislamu, je, watatetea mji wao? Donald Trump alivyofanya vile mwaka wa 2018, ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 6, mwezi wa Ramadhani, Ijumaa ya mwisho, Wayahudi wakaamua kuwakaribisha mashoga ili kupima joto la Waislamu duniani. Wakawaita mashoga mwezi wa Ramadhani tena Ijumaa, wakawa wanafanya tawafu, wakawa wanaizunguka ile Kudus mwaka wa 2018 tarehe 8 mwezi wa 6, wakawa wanaizunguka Kudus mashoga 250,000. Lakini Waislamu wakawa wamerealize, wakakubali mpaka mwaka 2020 juzi ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa 7, moja kwa moja Umoja wa Mataifa wamefuta taifa linaloitwa Palestina. Saizi kuna taifa linaitwa na Israel, ndio very powerful countries katika mambo ya administration, mambo ya technology, mambo ya elimu na mambo ya utawala. Israeli hivi tunavyozungumza ndio inaitawala dunia. Kwa hiyo alichosema Mtume Muhammad ni hii hali ya Israeli, kitu mji ulikuwa haupo, urudi na utawale dunia. Ndio akasema umranu Baitul Maqdis. Israeli ikirudi, kharab Yathriba, Madina ambayo ilikuwa ndio Ummul Qura. Madina ulikuwa ndio mji wa kuongoza watu katika mambo ya muongozo wa maisha ya watu. Walitakiwa watu tupate elimu kutoka wapi? Madina itaanguka chini. Wa kharabu Yathriba khurujul malhama, ikishaanguka Madina isiongoze dunia, itakuja malhama. Malhama ndio third world war, vita kuu ya tatu ya dunia. Ndio hii inakuja. Hii iko kwenye maandishi, asili yake iko pale Ukraine. Unanielewa mzee? Asili yake iko wapi? Ukraine. Mtume anasema la taqumu saa hatta taktatila fi'atani adhimatan, kiyama kitokuja mpaka majeshi mawili makubwa yapigane. Watakunu maktatalu adhimatun, yatakuwa ni mapigano makubwa sana. Majeshi yenyewe mawili, kuna jeshi la Umoja wa Nchi za Ulaya ya Magharibi linaitwa NATO na jeshi la Ulaya ya nchi za Mashariki linaitwa Vostok. Ndio vitu vinavyotakiwa. Na saizi mashambulizi ya maneno yamekuwa makubwa. Hivi ninavyozungumza, Vladimir Putin tayari kaelekeza zile silaha za nyuklia kwa ajili ya kujiandaa kutumia nyuklia. Hii vita ya tatu inaitwa nuclear war. Hiyo ndio inaitwa malhama. Mko pamoja na mimi? Hiyo ndio inaitwa nini? Malhama, vita kuu ya tatu ya dunia. Bomu moja. Vita vya pili vya dunia yalipigwa mabomu ya nyuklia haya. Moja lilipigwa Hiroshima, lingine likapigwa Nagasaki. Yale mabomu ukubwa wake ilikuwa urefu ni mita 3.5, uzito ni tani 4. Tani 4. Hiyo ilikuwa tani 4 mwaka 1940 na ngapi? Leo Mrusi yule rais yule ananyonywa namna ile wa Korea Kaskazini, anaitwa nani yule? Nani? Kim Jong. Korea Kaskazini. China wametengeneza mabomu ya nyuklia. Bomu moja lina uzito wa tani 800,000. Usifikiri Putin pale, sikiliza Putin maneno yake, anasema, anajivuna Putin. Putin ni kifaru. Fanya mchezo na Putin nini? Anasema don't mess with nuclear Russia. We therefore know beyond doubt that Russia will not hesitate to respond any Western Christian attack in Russia with nuclear response. This will be so even though. Anasema nuclear knows the nuclear war will devastate both sides in the war. Ndio raha ya kusoma mzee. Ukiwa Muislamu bwegebwege huwezi kujua Uislamu wako vizuri. Sikiliza maneno ya Putin hayo. Mfalme wa dunia huyo. Anasema don't mess with nuclear Russia. Usifanye mchezo na nuclear zilizopo Urusi.
Na wamekubaliana Warusi, nchi yoyote Western Christian attacking Russia, lile jeshi la Kikristo, analita jeshi la Kikristo lile la Umoja wa Mataifa NATO, waki Urusi, anasema wamekubaliana Urusi kurudisha mashambulizi kwa nyuklia. This will be so even though, anasema hivyo ndivyo itakavyokuwa, hakuna mabadiliko mengine. Russia knows, japokuwa Urusi inajua the nuclear war, hii vita vya nuclear will devastate both side, italeta maangamizi kote kote, lakini Urusi wamekaa wametega bomu moja likipigwa Dar es Salaam, bomu hili Zambia, Rwanda, Burundi, Kenya na Uganda vyote flat. Bomu hili wanasema watathmini wa nuclear. Hayo mabomu ambayo bwana Putin anatembea kifua mbele, tena hypersonic yameboreshwa zaidi. Umenielewa vizuri? Usiwaone wale wa Marekani na jeuri yao wanatapatapa. Kifaru kile kimeandaa vyombo. Umenielewa vizuri? Wanasema wataalamu wa nuclear, yakipigwa mabomu 100 tu yale, dunia nzima itakuwa nini? Itakuwa flat. Sasa ndani ya mabomu hayo kuna kitu kitaka baada ya vita kuu hii ya lazima, yani hii vita iko, isome kwenye Taurati, isome kwenye Injili, isome kwenye Qurani. Hii vita lazima ifanyeje? Yani hamna kukwepa. Na wewe Muislamu omba vita hivi vipigane. Wewe Muislamu omba vita hivi, kwa sababu ni vita dhidi ya ukafiri, yani vita dhidi ya dhulma na haki. Marekani anataka kutawala dunia na antichrist wake sheitani. Dunia ndio huu shoga uje, wanawake waoane na mambo ya riba na ubepa na mambo ya dhulma yaendelee. Mrusi hataki dhulma hiyo, hataki ushoga, hataki kusagana, anataka Mungu atambulike uwepo wake. Hii dunia aliye create ni Allah, asiwepe mtu anaitawala dunia hii. Ndio Mrusi na washirika wake wamesimama hapo, na Marekani wao wanataka sheitani atawale. Haya, niambie wewe unasemaje? Eh? Ndio maana unamwona Mrusi yuko karibu na nchi za Kiislamu. Asili ya Urusi kuwa na nchi za karibu ya Kiislamu ni kwa sababu hiyo, kwa sababu misimamo yake ni sawa sana na misimamo ya Kiislamu. Sasa tusipoomba hii dua kupigana, kafiri yule anazidi kupata nguvu. Yule jamaa tena anachelewa, anatakiwa apige bomu la nyuklia sasa hivi Marekani, Washington ka. Mnaelewa vizuri? Balaa hilo litakalokuja ni kweli hamna atakayesalimika, lakini kuna watu, tumsalie Mtume. Tumsalie Mtume. Lakini baada ya vita hii ya tatu ya dunia, hii udhalimu utakuwa umefanyaje? Tunakwenda kwenye swali la huyu bwana Fatuhu Konstantinia. Swali lake anatuambia baada ya vita hivi vya tatu itakujaje? Itakombolewa. Konstantinia ni nini kwanza? Sasa tunakwenda kwenye nini? Kwenye swali la huyu bwana. Mzee sikiliza kidogo. Poza poza mzee kidogo, sikiliza tumalizie swali sasa. Konstantinia zamani ikiitwa Konstantinia ni Constantinople, ni mji mkuu wa nchi ya Uturuki. Kabla ya Constantinople ikiitwa Nicaea. Nicaea akaja mfalme anaitwa Constantino Augusto, akahamisha makao makuu ya Roman Empire kutoka pale Rome, Italy, akapeleka katika mji mkuu wa Turki ukiitwa Nicaea. Ule mji ukabadilishwa ukaitwa jina la mfalme huyo Constantino Augusto. Kwa hiyo ule mji ukaitwa Constantinople, leo unaitwa Istanbuli. Kwa hiyo akizungumzia Istanbuli ina maana ni kukombolewa nchi. Kukombolewa vipi? Constantinople Turki, historically, historia fupi tu hapa ni kwamba Uislamu monetary power, siri zake, knowledge yake, dola ya Kiislamu iliyokuwa inatawala dunia, Ottoman Empire, ilikuwa Uturuki. Si mnanielewa vizuri eh? Makao makuu yalikuwa wapi? Mpaka Turki, mpaka inaangushwa dola ya Kiislamu duniani, Ottoman Empire, Ottoman Caliphate, utawala wa Kiislamu duniani mwaka 1924, nguvu zote za uongozi wa dini ya Kiislamu ulikuwa wapi? Turki. Kwa hiyo ukitaka kujua siri nyingi za Uislamu utazikuta ziko wapi? Uturuki. Lakini Turki ni nchi ambayo iko Ulaya na iko katika umoja wa NATO, lakini ipo katikati, lakini si ndio ilikuwa inatakiwa ijiunge kule katika umoja? Mpaka saizi bado hawajajiunga eh? Ni sawa. Na ndio maana yule anaitwa Erdogan eh?
Rais wao amenunua vifaa nyuklia kutoka Urusi, kanunua ndege zile za drones, kanunua drones Erdogan, ndege zile zinazotembea bila ya nani, bila ya rubani, kazinunua kutoka Urusi. Umenielewa vizuri eh? Sasa Turki kistratejia katika vita kuu ya tatu ya dunia ni katika vita vya tatu vya dunia, kwanza inatakiwa iwe ni bezi, lakini ni sehemu ambayo ni sehemu ya mlango wa kupeleka Uislamu Ulaya, Turki, na ni sehemu ya kuipigia Ulaya. Kwa hiyo pale kwa Mungu anavyotaka, na kwa kuwa ni nguvu kubwa na elimu ya kidini iko pale, lazima itolewe kwenye huu uhusiano wa nchi za Ulaya, ikombolewe, ikombolewe, iwe huru, ibakie kama ni iko huru, ina uwezo wa kusimama kama nchi huru ambayo itasimamisha la ilaha illallah, irudi kwenye heshima na hadhi yake kama ilivyokuwa kabla ya dola ya Kiislamu kufanyaje? Ndiyo Fathu Konstantinia. Kwa hiyo Turki ile itakuja kurudi kwa mpango wa Mungu, itakuja kurudi Turki, itarudi, itashirikiana na umoja wa nchi za zile za Waislamu wa kweli na Wakristo wa kweli. Kuna Waislamu wa kweli na Wakristo. Hii elimu ingine tena sipiti huko, muda umekwisha, kwa sababu vita vya tatu vya dunia vikipita, mwishoni mwa vita vya tatu vya dunia vitakuja kuwa ni vita vya kiimani uso kwa uso. Kwa hiyo kuna watu wanaomtaka Mungu na wengine hawataki. Kuna Wakristo ambao wanaamini yuko Mungu huyu na Isa ibn Maryam ni si mwana wa Mungu, ni mtume wa Mungu. Wao wataungana na Waislamu na wengine wote wale wapagani na wengine watakao upande mwingine. Kwa hiyo iko sulhu baadaye, watakuja kuwa sulhu baina ya Waislamu na Wakristo wa kweli kwenye vita hivi. Baada ya vita hivi ndipo patakapo kuja na suluhu kubwa. Kuna suluhu ziko za aina hizi, sitaki kwenda kule. Unakumbuka pale Uturuki kuna kanisa kubwa la Wakristo linaitwaje? Hagia Sophia, jengo kubwa sana lile jengo. Ili suluhu Waislamu na Wakristo kwa ajili ya kumpiga huyu adui, itabidi lile jengo warudishiwe Wakristo, kwa sababu ndio bezi yao ya Ukristo, wale Orthodox Christianity, Wakristo wa Ulaya ya wapi, ya Mashariki, warudishiwe ile bezi yao na mali zao na heshima yao, wawe alliance pamoja na Waislamu ili kumpiga yule ambaye anamkataa Mungu duniani. Huo ndio ukombozi wa nchi inayoitwa nini? Constantinople. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu atujalie haya tuliyoyasikia yakae kichwani na tuyafanyie kazi. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim. Baada ya maneno kama haya, ni vizuri kuwa tunamuomba Mungu, kwani watu mmeacha kazi zenu, majukumu yenu kwa ajili ya kutaka kusikia mwongozo wa Allah, si ndio eh? Sasa Allah anapenda baada ya kuhitimisha kusikia maneno ya Mungu tumuombe Allah, na kwa kuwa tuko kwenye saumu na huruma yake Allah aweze kutukubalia. Sasa tunafanya kwanza istighfari, tufanye istighfari kwa sababu sisi wote hapa tuna madhambi, hakuna hata mmoja asiyekuwa na dhambi hapa. Yaani hapa watu wote tuna nini? Siku hizi madhambi yalivyoenea, hata mtoto mdogo, hao watoto wetu hao na wenyewe wana madhambi siku hizi. Ujue dunia ishalaanika hii. Kwa hiyo wote tufanye istighfari kwanza. Sheikh, njoo tuombe dua bwana. Tafadhali. Billahi nasira wa kafa billahi hasiban wa kafa billahi wakila wa kafa bi rabbika hadiya wa nasira wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza wa sayakfikahum Allahu wa huwa as-sami'ul alim. Ya rabbana la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla. Allahumma ya rabbana la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla. Hasbuna Allahu wa ni'mal wakil ilayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hasbuna Allahu wa ni'mal wakil ilayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hasbuna Allahu wa ni'mal wakil ilayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba ya Rabbi, kwa hakika wewe ndiye mpokeaji wa dua ya Rabbi. Tunakuomba ya Rabbil alamin katika lugha zote ya Rabbil alamin, ili wapate tumaini wale wasiojua Kiarabu ya Rabbi. Mwenyezi Mungu tunakuomba utukubalie somo zetu, Na utukubalie swala zetu. Ya Rabbi, tunakuomba tufungulie mema yetu. Ya Rabbi, tunaomba utufungulie maisha yetu, tuweke mbali na dhiki za dunia, tuweke mbali na shari za binadamu, tuweke mbali na husuda za binadamu, tuweke mbali na shari za wachawi, tuweke mbali na shari za majini. Ya Rabbi, tuepushie uadui wa dunia. Mwenyezi Mungu, tuongoze katika njia iliyonyooka, njia ya wale waliowaneemesha, sio ya wale waliowakasirikia, wala ya wale waliopotea. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, tunaomba utuhurumie. Ya Rabbi, tuko hapa kwa ajili ya kusikiliza neno lako, tuko hapa kwa ajili ya kusikiliza mwongozo wako. Dunia tumetenzwa nguvu ya Rabbil Alamin. Uadui wa dunia ni mkubwa na sisi hatuna uwezo wa kukabiliana nao. Tunalazimishwa kufanya madhambi, tunalazimishwa kula riba, tunalazimishwa kusema uongo, tunalazimishwa kufanya zinaa, kila jambo tunalazimishwa. Ya Rabbi, wewe ndiye unayemuongoza hakuna kupotea, na unayemwacha kupotea hakuna kumuongoza. Tunaomba ya Rabbi utuongoze ya Rabbil Alamin, na utuhurumie kwa huruma yako ya Rabbil Alamin, tuhurumie kwa udhaifu tulionao ya Rabbil Alamin. Kila aliyekuwa na shida hapa ya Rabbi mfungulie, kila aliyekuwa na tatizo katika watu waliopo hapa mfungulie, na Waislamu waliokuwa hawapo hapa ya Rabbil Alamin, ondoa maradhi yetu, ondoa umaskini wetu, ondoa kila lilo kwetu linatutesa nguvu ya Rabbi. Mwenyezi Mungu, wale wanafunzi wapate akili, wafaulu kwenye masomo, wazee wetu wapate busara na hekima, wawalee vizuri watoto wao, wake zetu wawe na adabu na heshima, na waume zetu wawe na huruma pia, wanaume wawe na huruma na wake zao, na waweze kuwalea wanawake vizuri. Mwenyezi Mungu, tuongoze katika njia iliyonyoka, njia ya wale uliowaneemesha, sio ya wale uliowakasirikia ya Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa hakika wewe ndiye Mola wetu, hakuna wa kuombwa mwingine isipokuwa ni wewe, na wewe ndiye mwenye kusikia dua. Nani mwingine basi tumuombe kama sio wewe? Na sisi umetuelekeza tukuombe ni wewe. Basi Mungu, tunakuomba yote tulionayo katika vifua vyetu, wewe ndio unayajua, basi tukubalie maombi yetu ya Rabbil Alamin. Allahumma ya Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya Rabbana ja'alna minal maqburin wa la taj'alna minal mardudin wa la minal maghdubi alayhim wala dhalin. وأورثنا الجنة مع المحققين ولا تردنا خائبين واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم المنافقين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم المشركين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بفضله سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. الله سبحان الله.